Jakaya Kikwete leo ametembelea baadhi ya maeneo yaliyoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam na kuziagiza halmashauri kuondoa taka ambazo zimesababisha kuziba kwa mifereji na mito na kusababisha kujaa maji katika maeneo mengi ya mji wa Dar es Salaam. Rais Kikwete amefika katika maeneo ya Mbagala, Mwanamtitu na Jangwani na kujionea hali halisi ilivyo. Mwandishi wetu Angela Msangi alikuwepo katika eneo hilo na ifuatayo ni taarifa yake.
Katika eneo la Jangwani lililopo katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Kikwete anawasili kwa lengo la kukagua na kujionea athari za mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam. Baada ya kushuhudia athari za mvua ambazo zimenyesha kwa siku kadhaa sasa, Rais Kikwete akaziagiza halmashauri za jiji la Dar es Salaam kuondoa taka zote ambazo zimetupwa katika madaraja na mifereji mbalimbali ambazo zimesababisha kuziba kwa maeneo ya kupitisha maji ya mvua.
Ni kweli mheshimiwa, safari imetoka kwenye simu za kidogo.
Unaona hapa maji hayaendi. Angalau pale yanakwenda. Hapa kuna nini hapa?
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi akaahidi kusimamia maelekezo hayo ya Rais.
Katika eneo hili la hapa Jangwani ameona changamoto kubwa ni ya taka nyingi ambazo zinahitaji ziondolewe, kila zinavyoletwa na maji ziondolewe, na ameshatoa maagizo kwamba taka hizi ziondolewe kwa haraka inavyowezekana.
Wakazi wa eneo hili la Jangwani hawakukosa kuelezea ujio huu wa Rais Kikwete kwenye eneo hili.
Nimefarijika sana Rais kutembelea, watu tumeona kama anatujali kutokana na maafa yaliyokuwepo hapa. Kwa hiyo maoni yangu nilikuwa naomba, kwa sababu tatizo la hili liko kwenye mkondo kule wa Selander Bridge kule. Kule kuna mauchafu, kwa hiyo watoe na mchanga, kukiwa wazi kule maji itakuwa na madhara na wananchi.
Kutokana na hali ya mvua kuendelea katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, hususan katika mkoa wa Dar es Salaam, leo imemlazimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete kutembelea katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kujionea namna ambavyo mvua imeweza kuleta athari hasa katika maeneo ya mitaro na madaraja. Nikiripoti kutoka hapa katika daraja la Jangwani, ni mimi Angela Msangi wa TBC.